I got loyalty, got royalty inside my DNA. Cocaine quarter piece, got war and peace inside my DNA. I got power, poison, pain, and joy inside my DNA. I got hustle, though ambition, flow inside my DNA. I was born like this, and born like this, immaculate conception. I transform like this, perform like this. Wish out you a new weapon. I don't contemplate, I meditate, then off your fucking head. This that put the kids to bed. This that I got, I got, I got, I got.
Panga tu. Ni wapima tu niangalie kama vitu vitaendeka. Like kuko ka faux baridi moya hivi hapa hivi wanitetemekesha kidogo. Mais tuko bien, mimi yote iko bien. Kwa regret mwa kiloko. Regret yenyewe unayo ya shiba jeune. Shiba jeune wa mingi atuwaze ya mingi futur yetu. Na ile nikiwaza iko généralement mshiba ba mingi napenda niongelee tu bakongole, juu ndio mimi najua ndio ni entouré na malgré que mtu anaishi wa quelque part mwa hivi, mais ya mingi ni bakongole. Mais shi bakongole tuko na problème, tuko na problème mwa gayari sana. Shi bakongole siye kama balitulogaka, kama ni kukosewa tu maisha, kama ni nini, jani atuendeleake, lakini jani atuendeleake, jani nini hatukuwake na ile façon ya kuwaza kwanza, unawaza kwanza kuraisonner kabisa sa batu wengine, sa marase wengine. Eh? Ukona mwenzako Kongole pale mkutanana bien muongee mzuri, basi hawezi. Kona mwenzako Kongole anapanda, wamsikilia jalousie, jua nini yeye anapanda, jua nini hapana mimi. Bitu moya inapasha stopper. Donc kwetu shi kuendelea ni problème. Mais kuko bitu mingi nilikuwa napenda niongee, surtout colonisation ile ya mbele ya pale, mimi siwezi ongelea juu sikukuwaka, mimi niko naongelea sai hii masiku. Ulaya bibi kwa endekana kwetu. Bibi kwa endekana kwetu. Mzungu kwanza nilikuwa ongelea bongo wa mzungu, kutakia part 2, donc partie ya pili juu ya bongo wa mzungu. Mais hii nayo nikiwaza itakuwa na partie ya pili juu ya ni vitu ya mingi. Mimi nilikuwa napenda kwa niende kwa mbio mbio niwaoneshe kwanza vitu vilivyopitikana. Année passée nikaingia, nikaenda Burundi, avion ikaenda tena ikaenda Kampala, ikashuka, no, ilianza Nairobi ikaingia Kampala, ikashuka Burundi, kisha ikaingia Mkongo, Goma. Alors mwile donc njia yote kutokea, mimi naweza sema kutokea Kampala, kutokea Nairobi, pardon, kutokea Nairobi mpaka gisi nilifika Goma, majorité ya ba passager balikuwa mwile avion ilikuwa ba Chinois. Ba Chinois donc mimi naweza sema tu bata kutoka Asie. Waelewa, bata kutoka Asie. Mais mimi kwangu mimi sikuwa si comprendre pourquoi kuko ba Chinois wa mingi, ba étranger wa mingi mwi ma avion. Ba Congolais na shi population yenye inakuwa mingi, tuko ba mingi na shi au wapande ma avion. Akia ji retrouver kumi bitu ya mingi iko naendeka, iko naendeka nyuma mgongo wa Congolais, wa Congolais wa comprendre nini ndio iko naendeka. Wao wapige histoire. Chinois ashafika kwetu. Ashafika kwetu. Problème yetu shi ba Congolais, tukishaona race ingine inafaa bya kwetu, tunamfurahia, tunampigia mikono. Akapiga ndombola, akadanse kandombola kiloko, tunampigia mkono. Akaongea Lingala, oh, unaongea Lingala très bien, tunampigia mkono. Anakusongea bugali si yeye ima hii vyote vyenye waongelea ni ma video moja yenye tu kwa internet. Anakuongelea, anakupigia mikono, anakusongea, anakuimbia manyimbo ya jibe bile vyote.
Unamkaribisha kabisa. Mais oye nini nyo atafuta? Oye nini nyo atafuta? Kwa tushi tuko na problème. Ingia hata na ile video ya mwisho nilikuwa naongelea ni ile kuogopa ile boga ya mtu wa mupya ule étranger maanakia kwetu. Ula Chinois afani. Chinois shaya bietu byote. Chinois pala kutucoloniser gisi mzungu alikuyaka kutucoloniser, iko naingia polepole. Iko naingia polepole saa panya mushushu. Baye panya mushushu ni ile panya ya kulumaka cha iko kuluma na iko kupuliza. Ya kuluma ya kupuliza ndio Chinois huyu. Okay, kwetu tuko na mineral za mingi. Tuko na bitu ya mingi. Ya kwanza kwanza Chinois kwabo basha kwa mingi. Abana tena nafasi ya batu wengine. Mwile ile Chine tu biko nikiwaza plus ya 2 billion. Basha kosa nafasi ya kutia batu wengine. Nyipeke uopeke mwango wafata nikiwaza unajua ke Chine abapendake tena famille mzima. Kama uko na watoto unapaswa kuwa mtoto mmoja ama wawili. Si vile? Mais hapana tena nafasi. Unabi wanafanya nini? Alitumikisha akili, anaona no Afrique. Kwetu Kongo, mimi naongelea tu Kongo. Kwetu Kongo kuko fasi. Tubaingilie aye. Acha tuwapatie malon. Patia loan yenye anayo Congolais haezi lipa hayo. Haezi kurudishia. Anapatia loan, mwile loan makontra mingi anaandika kama uweze kulipa ile loan yangu, ile deni yangu, kama uweze kulipa ile deni yangu, na kunyang'anya kitu fulani, na kunyang'anya sa vile parti fulani, na kunyang'anya sa vile plantation fulani, na kunyang'anya vitu mwa vile. Na ishaanza fanyikana kwa mapei ya mingi, exemple pays ya, ni, kama iko Mozambique, kama iko Zimbabwe ni kitu mwa vile, Angola vitu mwa vile, pardon, sikumbuki usiniquote. Ni unakutana balishindwa lipa deni ya Chinois, akakamata ile fasi yote. Donc Chinois ngo anatafuta fasi enye ataleta ba Chinois baanze ikalia. Na erreur grave yenye iko shi ba Congolais gisi tunakuwa biwelewele, anafika kwetu anaanza imposer bitu. Hapa juzi juzi niliona video moja hivi ya restaurant moja hivi ya ba Chinois yenye iko Nigeria, ilikuwa Lagos, Nigeria, biko akatalia ba Nigeria baingie ndani. Na ni mu Nigeria. Ko video moja hivi niliona hapa nyuma nyuma, ilikuwa ya Congolais moja hivi. Chinois wanampiga kwabo. Na polisi nayo inakia na msemia ule Chinois inapiga ule Congolais. Sipendi tu tia tu ma video mingi mingi jisi si ni vitu ya trop, mais iko kitu moja iko regrettable sana. Ile ni colonisation yenyewe tunatafuta ingia hapo. Mais wewe jeune utabakia uko nafatala Ronaldo analipa ngapi? Miziki ya Koffi ilitoka aye, banachezaka aye, Koffi anafani na batu yake. Football Congo, tunaita tena nini? Wanasema tena nini expression mulingala inakuwaka eloko ya makasi, Congo eloko ya makasi, eloko ya makasi kunini tu ni ku sport, donc ni maamusement tu ndio enye shi tunakuwaka tu makasi na hatujue kama biko natunyang'anya pays bila kujua. Mais wewe jeune uko unafanya nini? Wewe mwenyewe uko Europe, uko unafanya nini? Ausome, uko unatumika fasi tu yenye unajisikia okay, hii franga yangu itakuwa inaingia, mimi nalipa nyumba, mimi nauza kama ni mtu gari gani, mimi nafaa kitu gani ile, na basi maisha inaendelea. Na una kwenu biko kunyang'anya. Itakuwa niveau moja hivi unafika, utafika niveau moja unakutana kwetu haikuete na kwetu, Afrika haikuete na kwetu, ishaka ya batu wengine. Pardon. Oh, mais ndio niveau itafikia ile. Wakutana Chinois iko natumikisha akili. Anafika kwetu Anaona batu habana ekonomia bien, banaishi tu hivi hivi, okay, anawapatia makazi enye anakulipa hata chini ya Chinois. Chinois mwingine hawezi tumika vile, na anakulipa wewe, na iko anakupigaka, iko anakutombokeaka, iko anakufanyia vitu vingine ya mingi. Sasa uko unajua kwetu kuko ma mineral za mingi sana yenye zinatokaka par jour ama par mois ama par an, nikiwa par jour makamio na makamio zinatoka Katanga ziko naenda. Mais we politicien, we mtu mwanapasha chunga Kongo, bankupatia franga kiloko, atia mpoche, famille yangu itakuwa bien. Mais siku watakunyang'anya ile fasi yako, familia yako itaenda wapi? Tuanze kwanza Wakongole, tuanze shi ba jeune kwanza. Mimi niko naongelea ndio ba jeune, naongelea shi ba jeune. Tuko na raisonner, tuko na waza juu ya futur ya batoto yetu itakuwa aye. Kwa siku moja lamukaka tu bankatala kurudia Afrika, haikuete na yenu. Ndio tatufikia ile. Na tutabakia tu tuko mandombolo. Ndio etisha akili tu hivi. Mandombolo, kukunywa kila siku. Jua natoka shi bale kumabar ma 18h 19h ndio bale shi tunatoka tunaenda nje, atuyue Chinois yeule unamuona tu Chinois na watu wa kutumika tumika, aujue vyenye wanafanya kwetu, ndio problème ile, aujue vyenye wanafanya. Chinois wanatumikisha akili na ile yako tu Chinois, juu mbele ya pale mzungu naye alifaa vile vile. Sasa mzungu yake ilikuwa mbaya sana, mzungu yake alikuwa anatukata mikono, mais Chinois hii iko naingia polepole tena kuingilia nayo panya mushushu, panya mushushu, ndio Chinois ule. Kisha wanakutana bale yetu banakamataka ile makontra, anakipitia tu amo tu hivi tu pa, kisha anakamata na signer, ashaona tu franga yenye itaingia. Ushaona franga yenye itaingia pale, deja shaanza fanya plan zake, ataenda tunziwa wapi, mtoto wake atakuwa na mtu gari gani, atatembeza nini, atajenga wapi, nini na nini. Ma ujue population ndio batu wengine ndio yuko naujishiwa man, ko regret sana. Hiyo kitu mwa kuangalia responsabilité gisi mkubwa wangu Chomba anasemaka responsabilité ni kila mtu, kila Congolais, kila Congolais mwenye anaishi Kongo ama anaishi hata l'extérieur, anarepresente ile Kongo na iko responsable ya ile Kongo. Wewe niambie partout kwa utaenda mu monde, bila kwa hii iko fact, hii iko fact. Partout kote kwa utaenda bakasikia ko Congolais wankunéglige, wakupatie respect juu ya nini? Hatuwazi ma kwa watu watro walikufa, Lumumba alikufa juu ya wa mingi, Mfumu Kimbangu balimuua 30 ans juu ya bitu ya trop. Mais we unafanya nini? Wabakilia tu Instagram, unaenda kukazi, unarudia banamuke kila samedi, vendredi, samedi unatoka unaenda unakunywa pombe, unarudia tule mwile cercle tu ile routine yako yenye unakuwa unafaa mpaka sasa unakomala ukapata mtoto, unaangalia juu ya mtoto aendelee, Na wewe mtu mwingine kwa kuwazia ma waza bro, waza Chinois iko nakia tukamata, iko natukokota, iko natukamata bitu. Naona yenye iko napitikana Chine leo. Ngoja nikupige histoire, Histoire yenye iko leo, économie ya monde entier iko collapse. Économie isharibika. Économie isharibika. Ilikuwa hapa juzi juzi, donc ma pays zenye zinakuwa ziko nauzisha pétrole mu monde balishuka, ilishuka mpaka mu moins 37 nikiwaza. Moins 37. Haikuwa hata plus ya tatu. Ilikuwa kumwa kisha ikashuka tena moins 37. Pétrole Ile mapays zote zinauzisha pétrole zinaanza ingia mu crise, zinaanza ingia mu moins. Ili sasa nafika mu moins abo ndio sasa banaanza tafuta batu benye batapatia franga juu bakamate pétrole. Wakomprendre ile phénomène? Mapays sa Norvège ile ilishuka na 5.5% ya BNP yabo ya pays, donc ya économie. Kama mtu huko mtu ya économie unaweza comprendre 5.5%. Una ilikuwa ngapi? Ilikuwa 137 milliards nikiwaza de couronne njo balikosa na iko naendaka tu, iko nashuka, siku moja inapanda, siku nyingine inashuka. So économie ya dunia ishaharibika. So ikishaharibika vile, Etats-Unis nyi peke munaya Etats-Unis kwenye nanusa pétrole njo kwenye nakimbiliaka, panga toki kwenye Etats-Unis naendaka njo kwenye nasikia pétrole njo kwenye endaka. Waangalie Libye, waangalie Syrie, waangalie Iran, waangalie ile wa pays zote, wakomprendre. So abo ima siku abana kitu na ya pays yenye iko nayo Chine. Chine na hivi biko pitikana Chine. Chine hawapendi hata ona hata noir, hawapendi hata ona kuko ma restaurant wankutila hatupendi ona hata mtu mweusi. Ma centre za mingi, ikuwe ma centre médicaux, ikuwe ma centre ya culture, ikuwe ma centre ya bitu ya mingi, wanakutana ba Chinois wanakatala mtu mweusi aingie ndani. Mais wewe huwa afa nini? Wamkaribisha, karibu kwetu, pigia ngoma, wamchezee wangi, tawafanyia tu wazungu. Wazungu bakishafika kwetu, ile nyayo inanifurahisha, inanichekesha sana. Mzungu akishafika kwetu tutamkaribisha kabisa na mangoma, tunamchezea nini na nini. Mais sijui kama ushafika Europe, sijui kama mimi nilikumbuka kama kulikuwa mtu alinifikia ilikuwa ananichezea ama ilikuwa anishangala. Mon cher, waza man, waza. Pays yetu iko mu danger, iko mu danger, na ni responsabilité yako wewe kuangalia gisi ya kuchanger. Juu kutakuwa siku mwana lamuka unakutana hamuna tena pays, kutakuwa tu bakongole tu ya kinywa. Chine ishabeba byote, Europe ishabeba byote, Amerika ishabeba byote, utakuwa wanani? Na surtout Congo, ile Congo yetu, ile Congo yenye iko riche kwa kila kitu yote, eh? Tunashindwa hata kuéduquer batu richesse gani yenye tuko nayo, mais tuko na éduquer David Livingstone, tuko na waambia histoire ya gisi mzungu alifanya vya mingi mingi, alidécouvrir huku na huku na huku, mais unashinda ambia mwenye pays richesse gani ndio yenye uko nayo, kitu gani yenye uko nayo inaweza kusaidia na kutosha mbitu ya mingi yenye iko na winisha mapays zengine, ikwe Bulaya, ikwe Amerika, ikwe wapi, mais wao uyue valeur ya kitu yenye uko nayo. Iko regrettable. Sijue kama tutafikia wapi na iko regrettable kuangalia kushibe batu beusi, surtout bakongolais, ni kinywa tu na obeta yo, tapetio kinywa tu, kinywa tu, mais hakuna action. Sizani hata kama kuko noir, haiko tu bakongolais yote, noir tu, noir yote haizi shimama kabisa, anasema okay, mi leo kama ni kudae, kama ni kukufa, ndakufa, au moins ni sauver hii kitu fulani ya mtu mweusi. Jamais utaonaka, ikuwe États-Unis, ikuwe mu Europe, ma Londres, ikuwe ma Scandinavie, Norvège, Stockholm, kule kote, jamais utaona tu noir tu nakwaka tu ya hivi. Njua nini? Mzungu alipenda tukue vile, na Chinois naye anaprofita, anaangalia, batu hivi nyo wanakwaka bashe étudier, ba banatuingilia. So kama unapenda tugomane, mimi niko mtu wa kwanza. Kama unatafuta kabisa mtu mwenye anatafuta gombania Kongo, kama unatafuta mtu mwenye anatafuta changer Kongo, kia tuchanger pamoja, parce que mie niko na ile Niko na ile douleur. Niko na ile kilonda kabisa iko na ninyo. Donc iko na ninyonga kabisa. Pole pole. Na kama unatafuta gombana, unatafuta gombania juu ya nchi yako Kongo, unitafute, mimi niko hapa. So njoo ile panga toki. Ilikuwa tu baide tu mwa hivi tu mwa hivi hivi tu saa hivi. Baridi kwa nigonga hapa, lakini kwa piga tu video tu mwa hivi. Panga toki. Tutaonana part 2 ya bongo ya mzungu iko na kuya nitakia tena danger na waonesha gisi banadanganya batoto. Kwanza mtoto iko anakomala na bongo, bazungu abo peke banajidanganyaka kitu tu ya mwisho mwisho. Mimi naweza sema hakuna mtu mwenye ko manipuler sa mzungu. Abo peke wanakuwa wajimanipule abo kwa abo. Tangalia batu washabakia tu sama manguruwe, sama sheep, kondolo. Ile ndio ma vrai kondolo, ndio mzungu vrai kondolo, vrai nguruwe. Donc yeye anafuataka tu vyenye anaona ku television, ndio realite yote. Unaona? Panga toki. P P.